Kisa cha kutamausha kimeshuhudiwa katika kijiji cha Ihithe. Hii ni kaunti ya Nyeri ambapo mwanamke wa umri wa miaka 20 Christine Gesare alikutana na mauti yake baada ya mpenziwe anayefahamika kama Douglas kudaiwa kumdunga kisu mara 9 naye Douglas baadaye kujaribu kujitoa uhai. Mwanahabari wetu Frida Mwaka anatufungulia jamvi letu na tanzia hii.
Ilianza kama hodi ambayo katu haikutarajiwa itageuka kuwa kilio kwa wenyeji wa kijiji cha Ihithe baada ya ukatili wa makali ya kisu kilichotumiwa kumdunga Christine Gesare mara 9 kumkutanisha na kifo chake katika umri wa miaka 20. Penzi hili la sumu limesalia kitendawili kwa jamaa na mashahidi wasijue ni kipi kilichochangia haya.
Kijana akauliza msichana, mtoto ako na pampa? Akasema hapana, ana hiyo diaper. Sasa ndio kijana akaenda kuendea diaper huko, akasema anataka kwenda na mtoto mdogo, huyo mtoto wa kwanza. Mama yake akamwambia hapana, mtoto ni mgonjwa, hawezi toka hapa. Kijana ndio akaelekea huko, akaenda kununua pampa. Sasa hapo ndipo pengine alinunua hiyo kisu.
Nikasikia nduru. Sasa kukunja nikakuta mwanaume amelala pande ya juu naye mwanamke amelala pande ile ingine. Sasa kutoka hapa sikujua yenye ilitendeka hapo mbele.
Uchungu wa kumpoteza mwana ulidhihirika wazi kwa mwonekano wa mamake mzazi Christine, Bi Rose Roda, ambaye alijaribu kung'amua ni kipi huenda kilienda mrama kwa wawili hao. Aliwataja kuwa walikuwa katika harakati za kuyajenga maisha yao baada ya kubarikiwa na mtoto mchanga ambaye sasa ana miezi 7.
Nikasikia sauti mtu akilia akiniita mam, mam. Huyo msichana vile aliniita ameanguka chini. Kijana kuna kisu mkononi. Anaendelea kumdunga, kumdunga ya kudunga. Sasa mimi hapo nikafunikwa na damu, sikuona chochote. Sasa ndio hapa sasa kuanzia hapo hata ukiniuliza sitakuambia chochote.
Mwanaume alikuwa amedungiwa, sijui kama ni kujidunga ama ni
Dhulma za kijinsia ni mada ambayo kwa miaka na mikaka imekuwa vinywani mwa wengi na hata mashirika husika yameonekana kujizatiti kutoa hamasisho katika jamii.
It's a very unfortunate story. Tukijua hizi ni ile siku 16 ambayo tunaangalia kulingana na vile watu wamekuwa na dhuluma.
Mtuhumiwa Douglas anakisiwa kujaribu kujitoa uhai, ila sasa yupo katika ulinzi mkali wa polisi katika hospitali ya Othaya Nyeri. Kamanda wa polisi kaunti ya Nyeri David To anasema. Frida Mwaka, NTV, Nairobi.